Hiki ni kizazi kipya cha stand up comedy. Of course kwa mara ya kwanza kimefanya zile stand up comedy special, na huyu jamaa ni mmoja kati ya jamaa ambaye ana uwezo mkubwa sana kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Ameshafanya mambo kibao. Of course leo hii dunia nzima inakuja kujua huyu ni nani katika upande wa stand up comedian. Boys and girls, ladies and gentlemen, give it up for Deogratius.
Make some noise.
Mambo vipi? Tufanye hivi, natakiwa niondoke, sawa? Na tatizo ni muda, sawa? Sikia nikwambie, wewe ulikaa hapo na uliangalia nyumbani, ujue katika maisha issue ni muda. Sawa? Uko ndani ya muda, nje ya muda, tunza muda, okoa muda, hakuna muda, muda ni ukota. Muda wa kazi, muda rasmi, muda mbovu, kwa muda usiojulikana, muda umetutupa mkono, muda si rafiki, yani shoga, kila mtu na muda wake. Sikia nikwambie kitu bro, sio usilaumu watu. Watu hawana tatizo. Na tu watu wanajaribu kuokoa muda kwa sababu huku duniani kuna kila kitu ila tatizo ni muda. Kila kitu kinataka muda. Kuna vitu vingi na kila kitu kinataka muda. Wanawake wenyewe, au sio dada? Wanawake wenyewe issue ni muda kwao. Unamtongoza akwambia nimekuelewa lakini nipe muda. Na ukimpata mtakuja mgombane, tatizo litakuwa hilo hilo. Yaani leo siku hizi hata unipi muda. Kumbe wapi we maskini ya Mungu, shida sio muda, huna hela mbwa wewe, huna hela. Ndio maana nakusumbua, huna hela wewe. Na yeye angeweza kaamua kama mwanamke, au sio? Akaendelea kukuvumilia na huo maskini wako. Sema sasa tatizo ni huo muda wa kuendelea kumng'ang'ania mwanaume ambaye hana hela. Ana huo muda. Anautoa wapi huo muda? Na wanawake, sio kwamba wanaume hatutaki kuwapa muda. Sema sawa, sometime kumpa mwanamke muda inakuwa kama unapoteza muda. Sawa. Yaani haiwezekani, au sio mwanangu? Au sio umejikunja pale, au sio nene? Au sio afu mtu anakuambia eti ha, baby wewe mbona umemaliza wakati mimi bado? Ha? Wewe ulikuwa unafanya nini muda wote? Yaani haiwezekani mimi najikunja hapa na set kamera, mkono unaonekana wa bouncer. Watu wanasema mchizi wa style moko, alafu wewe umelala tu hapo. Sasa sikia, mimi sina muda. Sema sasa hizo kauli. Shida hizo kauli wasisikie wana. Sababu wakisikia wana watapita na huyo mwanamke hata kama ni mke wako wa ndoa, kwa sababu wana nao hawana. Issue ni muda, issue ni muda, okoa muda. Ngoja nikwambie kitu, sawa au sio? Wasafi wenyewe, Wasafi wanafanikiwa kwa sababu Wasafi ni watu wa kuokoa muda. Hivi unajua Wasafi hawakuambii tu iweke, wanakuambia uiweke wapi. Kwamba hey, iweke, iweke, haiweke, pitishe kwa chini. Huo muda. Umekuwa muda. Sasa wewe unakuja na nyimbo zako, nyimbo zangu zina mafumbo, nyimbo zangu zinaelimisha jamii, sijui nini na nini. Watanzania wana muda wa kusikiliza nyimbo zenye ujumbe. Watanzania wana. Tusipotezeane muda. Ngoja niwache na hii hapa issue muda, sikia, ili uokoe muda tufanye hivi. Sawa? How many of you here are dating? Wangapi wako kwenye relationships? Kamera haiangalii mbwa nyie. Mnaweza tu mkanyoosha mkono. Here's the thing. Now listen to this. Hii itakusaidia kuokoa muda, iko hivi. Sawa? When it comes to relationship na issue ya kuchiti, sawa? Kuna sheria mbili tofauti kama mwanaume anachiti na mwanamke anachiti. Very different rules, sawa? Kwa mwanamke kama unachiti, sheria ni moja rahisi sana. Don't get caught. Usikamatwe dada, kwa sababu ukikamatwa unaachwa. Kwa mwanaume sheria ni moja, lakini ni complicated kidogo. Ina kipengele A na B. Kipengele A, kama mwanaume unachiti, sheria inasema hivi, usihisiwe kwamba unachiti. Kwa sababu bro, mwanamke akishahisi unachiti, wewe unachiti. Whether unachiti au hauchiti, wewe unachiti. Kwa sababu wanawake they're not there to look at the evidence. Yuko wanawake huwa wanaanza na conclusion. Huyo mwanaume Ana cheat. Then anatafuta ushahidi wa kusupport conclusion yake. Sasa hapo anatafuta ushahidi, anatafuta ushahidi, na shida ni kwamba akikosa ushahidi, issue inakuwa tena kwamba sio kwamba huyu mwanaume achiti, issue inakuwa kwamba sijamchunguza vizuri bado, najua tu, najua tu. And this goes on, it makes them crazy, it makes them crazy. Mara siku ya mwisho unajiandaa kulala, usijue. Au si? Alright? Shut. Unasikia, I knew this day, nilijua tu. I knew I wasn't crazy. Unajua Deo, wakati mimi nakutana na wewe ulikuwa unalala hivi. Lakini siku hizi umeanza katabia kwa kukunja mguu. Si umejifunza kutakuwa tu na mwanamke mwingine wewe. Women get paranoid, bro. Usisiwe kwamba una cheat. Don't be suspected you're cheating kwa sababu utakuwa una cheat tu. Hiyo ni ya kwanza. Kipengele B. Ikitokea umekamatwa kama mwanaume, sawa hapo. Nisikize nikwambie, kama mwana, isikilize sauti ya Bwana inayotoka ndani yangu. Usikubali, yani usikubali, yani usikubali kwambia, oh baby just admit it and no. Usikubali, yani hata kama amekukuta huko pale, yani amekushika red handed, usikubali, usikubali. Say anything ila usikubali. Sawa? Because lucky for you, sawa? Wanawake hawatafuti ushahidi, wanawake wanatafuta confession. Sawa? Mwanamke anakukuta kabisa upo live. Ila bado anakuuliza, so you're cheating on me. Hilo ni swali la kipumbavu. Na mtumishi wa Mungu alishasema swali la kipumbavu na jibu kwa jibu la kipumbavu. Mwambie hapana mama, sio mimi. Wameni edit. Ni watu wa IT. Wameni edit. I'm telling you, and the more stupid the answer, kadri jibu linavyozidi kuwa la kipumbavu zaidi, yani wewe ndo unajiwekea nafasi zaidi ya kuchomoka. Sababu lucky for you, wana mnanisikiza? Lucky for you, wanawake huwa wana discuss kila kitu na mashoga zao. Bia, yani shoga yangu saluni, yani shoga yangu huwezi ukaamini. Yani nimemkuta Deo red handed pale kabisa. Kaniambia eti sio yeye, ni watu wa IT wamemuedit. Yeah, watu wa IT? Watu wa IT jamaa wametoka wapi? Alafu unajua watu wa IT nao wamekuja kuwa shida sana eh? Kweli mimi mwenyewe na shemeji yangu fulani hivi anaendesha magari ya IT, anaenda Zambia. Yule baba naye huwa anamsumbua kweli, anamsumbua kweli mke wake. The problem with women, women discuss, but they don't discuss solutions. They discuss just to discuss. Sikia hiyo. Hapo kashaingia shemeji hapa. Shemeji yangu anaendesha magari ya IT, anaenda Zambia. Hivi unajua yule shemeji naye anamsumbua sana yule mama. Hey jamani, mama Devota, mama Devota yupo. Yuko wapi siku hizi anajishughulisha nini? Bado anauza vikapu. Hivi vile vikapu huwa anatoa wapi? Mbeya. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka niuze vile vikapu pale kanisani. Sema pale kanisani watu wana roho mbaya, wanapiga story we. Wanatokezea kwenye vitenge huko. Kuja kucheki saa 12. Shoga zangu, naomba niende nikapike. Ninachoshukuru Mungu ni kwamba nimekuja hapa, tumeongea, tumeshauriana. Tumeshauriana nini? Nimesolve nini? I'm going to leave you with this one. Wanaume, ukiwa kama mwanaume sawa, kuna vitu fulani ambavyo wewe kama mwanaume umezaliwa mwanaume, hujaifundishwa, hujaambiwa, hujaelekezwa, hujaisoma mahali, ila wewe kama mwana unakuwa unajua kabisa hiki mimi sifanyi. Sema sasa kuna kuwaga na tatizo moja, unakuta kuna mwana anafanya ambayo inatutabisha sisi kama wana, tunajiuliza hivi mwana ni mwana au mwana si mwana? Kwa hiyo kutokana na hiyo, sisi mabaharia tukishirikiana na Wizara ya Afya tumetengeneza kampeni inaitwa Mimi ni Mwamba na Kaza Wewe Je? Tuanze hapo. Kama dada umekaa na mkaka ametembea na wet tissues, wipes, mwambie mwamba kaza. Kama kuna kaka unamjua alishai kuposti picha Instagram, amejipiga picha kwenye kioo cha bafuni, mwambie mwamba. Kama kuna mwana unamjua, kama kuna mwana, ngoja nikwambie, wanaume swala la usafi linaruhusiwa, lakini usafi wa kucha, usafi wa kila kitu, lakini hata siku moja mwanaume huruhusiwi kucha zako kwa mbali.
Ukiona mwana anaangalia kucha zake kwa mbali, mwambie mwamba. Mwamba. Tunajua ni kipindi cha mvua, tunachafuka. Mwanaume ukichafuka hapa, sawa? Unatakiwa unauvuta mguu mbele, unafuta vumbi la ukikuta kuna mwana anaangalia uchafu kwa hivi. Mwambie mwamba. Thank you very much. My name is Deogratius.